Mimi kwanza, yote kwa yote, mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi, ambacho kitu ambacho kilichokuwepo. Najua Simba ni mwanangu. Simba mimi mwanangu. Unaona bwana, ambayo mwanangu huyu unajua wa kwanza kuumbwa ni baba yetu Adam. Mwenyezi Mungu kamuumba kiumbe ambayo mwanadamu kamuumba baba yetu mzee Adam. Na baada ya Adam kukaa katika bustani muda mrefu, katika sehemu ambayo tukufu, tulivu kabisa, unaona bana, akawa Mwenyezi Mungu akaona huyu anajisikia mpweke. Alichokiona akachukua ubavu wa ubavu wake, ubavu wa mbavu yake, yani ubavu wa mbavu yake, yani baada ya ubavu huu ubavu kuna mbavu ya chini kabisa hii, chini kabisa hii, unaona bana, ndo akamtoa mama yetu sisi, unaona bana, akamtoa mama yetu. Kwa maana alipomtoa pale mzee wetu Adam, maana yake alitoa ubavu wa mbavu, na ubavu wa mbavu umekunja. Ina maana Simba huwezi kuyapata yote mazuri mazuri, yani yeye mwenyewe jinsi alivyoumbwa kakunjwa. Ina maana ubavu wake ulikunjwa toka zamani. Ina maana na yeye mwenyewe hamishopwa hivyo hivyo hawezi kujielewa. Ina maana mimi baba yake, ambacho ninachoshauri mwanangu Simba, ninachoshauri mwanangu Dunduka, ambaye ameshakuwa elewi mtoto, ujue ukimwona anavuta bange inabidi tu upeleke kesi polisi na utoe statement sehemu, utoe hata kwa ndugu zake, waambie mwanangu sasa hivi kashamwa kuvuta bange, ameshakuwa mtukutu, anisikii, anielewi. Unaona bana, lolote linalotaka kumkuta inabidi mimi sio kwamba mnaona mimi nafanya kusudi, yeye ndo kaamua maamuzi yake kujichagulia maisha hayo. Nishomkanya sana, chomwambia nenda shule, ndo huyu Dunduka sasa. Dunduka mimi ni mwanangu, nilimwambia wewe maisha bado, yeye akang'ang'ania kutaka kutoka katika miongoni mwangu. Nimwambia mwanangu subiri, nakuona wewe bado, yeye kang'ang'ania kutaka kutoka katika miongoni mwangu. Kwa maana alichoenda kukuta, kaenda Mo, kaenda kuuza nyumba yake. Mwanangu alifanikiwa kujenga, kauza nyumba yake. Alafu nyumba aliyomuuzia sasa, alimuuzia yani kama banda la uani. Unaona bana, katoa ile hela. Mwisho wa siku yule alionunua banda la uani anaonyesha hati, anasema mimi nimenunua hapa pote. Ndio sawa na tajiri wa Simba Mo Dewji.
Hapo unamaanisha hapo unamwongelea Mohamed Dewji.
Mimi namuongelea Mo Dewji huyu tena nimemtukuza, huyu anaitwa Momedi tu. Unaona, au Mudi. Huyu anaitwa Mudi.
Wenzako wanamuita rais wa heshima, wewe utamuitaje?
Duniani hakuna cheo iko. Duniani hakuna cheo iko cha rais wa heshima hakuna. Mimi mtu akiniletea hapa kaniambia kuna rais, cheo rais wa heshima hakuna duniani.
Hasa unawapinga wenzako walishakwambia wewe ni rais wa heshima.
Unaona vizuri? Mimi nishawaambia mashabiki wote wamedunduka, wabidi wakakae Mirembe. Unaelewa vizuri? Kwanza hawana tajiri, wana mtu wa chupi. Huyu kwanza waelewe, Mo alichukua Singida wasijitofahamu, akaona mlipi. Mo akaja akachukua Mbagala Market. Umeelewa vizuri? Akaona mlipi akamuuzia Kajimulo. Umeelewa vizuri? Mo huyu huyu anatoka huko Marekani kusoma kipindi hiko miaka hiyo. Huko ndio kipindi hiko baba yake yupo, anakoroga koroga. Umeelewa vizuri? Akataka Simba huko. Hawajampa ndio akaenda kuchukua Singida. Kukulu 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 karudia. Unaelewa vizuri? Leo baada ya kuona hivyo Simba kipindi ambayo inayumba yumba, unaona bana? Yeye kaingia akajipenyesha penyesha pale, kaingia kama mfadhili. Akajipenyesha penyesha akaomba hela mpaka baadhi ya viongozi wengi tu waliokuwa serikalini. Lazima niseme ukweli, wanaipenda Simba wapo, waliompitisha Mo pale. Hii mimi ndaachania sasa wana Simba kama hawajui. Unaona bana? Katika mdahalo huu wa mabadiliko wapo viongozi wakubwa tu ambao waliungana na Mo. Sasa leo anayofanya Simba wanalaumu Tageni. Leo anayofanya Simba wanalaumu Mangungu. Hawa wana Simba wana akili. Na nilikuwa tunawaambia nyinyi mabadiliko kwa nini gani hayaendi? Mabadiliko kwa sababu gani hawafanyi? Sawa? Ikawa wanasema vipi? Wanasema sisi hatujui tunachotaka furaha tu. Sasa kuna mpira wakati unagoma. Na ukigoma mpira timu lazima iwe na nini? Na hela.
Usikii kwamba kauli zake mara nataka niseme kitu, mara nataka afanye nini. Hizi kauli za Mo jinsi zinavyowaendesha Simba zinaendana na mantiki yake ya Mo au
Mo kaka mtoto wa kike. Mo amekuwa kama mtoto wa kike. Mtoto wa kike kugombana nao kidogo.
Umekosana naye umerudi kazini, mmeshafikiana, yeye anachojua silaha yake kubwa ni kuleta talaka tu. Ndio sasa na Mo. Yaani wewe umeenda kazini, bosi kwa ukorogo, umerudi na mawazo. Unaona bana? Au umerudi umepololana tu na mke wako. Kwa sababu mke yaani lazima mtagombana. Mtu anagombana na mzazi wake, anakosana na mzazi wake. Hakuna mtu anayekosa kukosana tu na mzazi wake. Utakosana naye tu. Kwa akili ya kibinadamu itakuja. Lakini inabidi muombe nini? Muombe radhi. Na kama hujamuomba radhi mama yako au baba yako, mzazi wako mkosana naye, akifa yule, wewe mwanangu, wewe kuiona pepo wewe usugue. Umeelewa? Mo sasa yupo kama mtoto wa kike. Unaenda kazini unarudi. Mke wangu wewe bwana 1 2 3. Ah bwana sijui nini. Unasema sana mimi nishachoka maisha haya. Nishachoka maisha haya. Kama mimi nipe talaka yangu. Ndio sasa na Mo. Mo yani na mtoto wa kike hawatofautiani. Timu iliwahi hiyo hiyo Simba hiyo. Kipindi Makonda yuko madarakani. Kule ambayo ilienda kucheza kombe nani Zanzibar. Wakatolewa kule, wakafumuliwa kule. Mo akajitoa akaandika kwa tweet akasema nimejiuzulu. Wakamfuata chini chini, Makonda yule akamfuata akaenda kumpiga mkwala kama watu walikuwa hawajui. Akamwambia wewe unatuwachaja chaja. Na ndio maana ninapokuambia kuna baadhi ya viongozi kule kule ndio walioko Simba. Huu mlolongo mrefu. Kuna baadhi ya viongozi wapo kabisa pale pale.
Sasa kwa nini Simba wenyewe hawasemi?
Umeelewa vizuri? Ndio walioko Simba.
Kwa nini Simba wenyewe hawasemi? Hao wanaogopa nini?
Hawajui, na kuna watu Tanzania hii wanaogopa kusema ukweli, kuogopa kufungwa na kufuatwa. Hii lazima wakae watafakari na wafikiri. Yaani kwamba mtu akiongea ukweli ambao anaogopa kusema kwamba mimi naweza kwenda kuitwa bila ushahidi, nitaupata wapi? Ushahidi upo. Makonda alimfuata yule akamwekea biti. Akamwambia kuna kujiuzulu. Kikao kikakalika usiku saa 6. Mimi nakwambia kikakalika saa 6 hoteli pale Serena.
Kwa hiyo Simba hawana jeuri kwa Mo.
Umeelewa vizuri? Hawana jeuri, hawezi kukukuruka. Na anayekorofisha ni Mo, anayechanganya ni Mo. Na ndio maana wewe unalaumu Tayageni, unalaumu Mangungu. Tayageni unasema sio kiongozi, aliyomweka pale nani? Sababu Simba wanashindwa kutafakari, sijui kwa sababu gani, au hawana akili, sijui madunduka fuse, sijui zimetoka. Hebu tafakari kitu kimoja tu, kwamba huyu Tayageni kamweka nani? Tayageni hatujamweka sisi, Tayageni kamweka Mo. Kwa sababu gani mimi nadili na Tayageni? Kwa ajili gani msidili na Mo? Kwa sababu hivi msidili na Mo. Tayageni mimi, yani mimi ndio mwandishi, ndio nimekuweka wewe kazini. Alafu wewe ndio unaharibu. Watu wanakulalamika wewe tu, alafu mimi mwenyewe nimeuchuna. Hivi hapo nani mwenye akili? Kwa sababu gani watu wasibili na mimi? Bwana, mtu wako uliotuletea hapa mbona waovyo? Ndio kazi inavyoenda. Hawa na Simba wanamuogopa Mo kuliko kitu chochote. Hawana ujanja kwa sababu akili Simba hawana, wanafikiria ile timu itapata shida.
Kwa kipindi nasikia mashabiki Mo yuko busy, hawezi kudili na mambo ya mpira au uwanjani au wapi. Kwa hiyo ile jinsi wanavyodai wao ni sahihi kwamba hata muda wa kumhoji watamhoji akiwa wapi, kwa sababu muda wote niambia yuko busy na kazi zake.
Nisikilize. Unajua tajiri hawezi kuhoji kila wakati. Lakini Mo alikuwa kama mtu ambao kitchen party. Mo na mtu wa kitchen party na msio kitchen party ilikuwa tofautiana. Yaani Mo katika uwadhifa wa utajiri alijitoa, akawa kama mtu wa kitchen party. Kwa sababu kwanza Mo tajiri huwezi kumuona anacheza msondo pale siku ile akavua shati pale kabaki naye pesa tu. Mtoto wa Kiislamu yule. Umeelewa vizuri? Mo ilikuwa kia akiongea na kimbilia media anaita. Umeelewa? Akishovula Mo unajua kuna kilevi anatumia. Akisholewa ndo unakuta wao ndo analosoka tu, anaita media yeye analosoka. Umeelewa? Mo sio kwamba yeye atakuwa uwanjani. Leo karibu unamuona uwanjani. Engineer unayemuona yule ndo timu yake, yeye ndo nani? President. Garibu ni nani? Mfadhili. Bosi huwezi kumuona uwanjani. Sasa huyu Mo kuna za ndani kabisa. Watu walikuwa hawajui. Wanafikiria Mo kweli anatoa hela. Unajua wana Simba wengi wanafikiria Mo anatoa hela. Wanachokifikiria. Hebu warudi za ndani kabisa, waende wakapekue. Sio wafuate wao kupewa hela tu. Mo hatoi hela sasa hivi. Mo anarudisha hela zake. Mo anachukua hela zake, madeni aliyokopesha Simba. Mo alikuwa anatoa hela anaandika. Kuna safari moja walienda Misri. Kuna safari moja walienda Misri. Kuna kitu kama hiyo. Kuna safari walienda Morocco kucheza na Wydad. Umeelewa vizuri? Wakawa hela, baadhi ya hela wampungukiwa, akampigia Mo. Mo akasema mwanasheria wake aende pale wakasainishiane milioni, ilikuwa milioni 70 tu. Wakasainishiane. Sasa kuna watu hawajui Unafikiria Mo anatoa hela? Unajua kuna vitu, hebu wana Simba pigeni hesabu wadhamini wenu. Alafu mjue Mo anatoa shilingi ngapi. Pigeni hesabu wadhamini wenu. Mimi Yanga hapa napiga hesabu wadhamini wangu, najua Yanga inaingiza shilingi ngapi. Sasa shabiki wa Simba wote hawezi kujua Yanga inaingiza shilingi ngapi au Simba inaingiza shilingi ngapi. Unafanya valuation ambayo yani tathmini, mdhamini anatoa milioni 300 kwa mwaka, au huyu katoa bilioni 1, au huyu milioni 700. Unganisha zile wadhamini shilingi ngapi, alafu angalia, nenda katika bajeti ya klabu yako unapata shilingi ngapi. Alafu ujue Mo anatoa hela atoi hela. Ndio unapotaka kujua hapa kwamba klabu yenyewe inajiendesha wenyewe. Unajua ndugu mwandishi, brother, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. White, nataka nikwambie kitu kimoja. Klabu ya Simba na Yanga wanakosa wasimamizi. Lakini hizi vilabu vina uwezo kujiendesha wenyewe. Sisi mpaka sasa hivi hatuna nini? Hatuna mwekezaji. Angalia Yanga inavyojiendesha. Angalia pesa nyingi za Yanga. Kwa sababu hizi vilabu vilikosa wasimamizi. Yaani inakosa wasimamizi wa kusimamia hivi vilabu. Kuna watu wanataka kula kupitia kwenye nini? Kwenye vilabu. Mo leo ana Mo Foundation. One, ana Mo sabuni, jezi zake. Ana Mo nani Mo Extra. Ana Mo sijui Mo Extra hapa. Wana Simba hataki kuhoji huyu katoa shilingi ngapi? Kwa sababu wewe usiseme Simba yake, Simba sio yake Mo. Ojini, bwana huyu jezi yote katakafua. Katoa shilingi ngapi? Lakini Mo, yani kama unavyoona mwanamke kumuogopa mtu nani mume wake. Yaani Simba wana haki ndio wenye timu. Wao wamegeuka sasa, wamekuwa kama watoto wa ndani wa ndoa. Unaona bwana, wasichana wanamuogopa baba yao. Na wakati wao ndo baba, Mo ndo msichana tu.
Sawa mzee Kilinge, tumalizie, unawashauri nini sasa kwa huyu Mo sasa hivi?
Mimi ninachowashauri wafanye tathmini. Wafanye tathmini. Mangungu hana makosa, niliyokuambia. Kwanza nawakumbusha, niliwaambia nyinyi mabadiliko bado. Serikali wamepeni barua ikawa wanabishabisha, kuna washenzi kawanabisha. Wapuzi tu mavu tu uelevu ikawa na wanabisha. Lakini wakaja kukubali. Niliwaambia serikali imetoa barua, muende mkafanye mabadiliko upya, muende mkaweke misingi sawa. Wakawanabisha. Je, wakaja wakabadilisha katiba, wakatangaza wenyewe. Nikamwambia mnaona? Sasa basi, ninachowaambia nawapa hoja. Mo babaishaji Simba. Serikali walimwambieni wanataka wawekezaji, sio mwekezaji. Wanataka wawekezaji. 49% amiliki wawekezaji, sio mwekezaji. 51% wamiliki wenye klabu. Wao wana Simba wamemfanya kama Mungu mtu Mo. Unajua haya, mimi sitaki kuyasema mengi. Yalitukuta kwa Manji. Manji kafanya topic yake kweli, kafanya mambo yake makubwa mengi tu kayafanya. Mimi sitaki kumvunja heshima. Lakini alitukuta.
Sawa, toa neno la mwisho hapo.
Neno la mwisho ninalofanya, mashabiki wasianze kupiga ndili milai sasa hivi. Wasione Mangungu ana makosa au Tayageni. Tayageni kaweka tu kama mstimu unavyochomekwa. Waliokuja kuchomeka mstimu TANESCO. Umeme ukikatika laumu TANESCO, usilaumu mafundi. Umeme ukifanya hivi nguzo ikiegemea, usiseme nguzo hii haina akili imeenda huko. Watu waliokuja kuchomeka, alioenda pale kuchomeka Tayageni ni Mo. Mo kwa wao sio sahihi, na wasiende katika mlango, neno langu la mwisho. Wasiende katika mlango kusema kwamba Simba ikiondoka Mo hawezi kupatikana watu wenye hela. Hiyo never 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 never.